Mafans, mimi sijawaonyesha kiburi. Wasanii ndo tunasumbuana huku mtandao. Wasanii, wasanii muimbe, muachane na mimi. Haya.
Na kama creativity yangu inakusumbua, itakuuma mpaka uzoee. Shillings out right now. What's up my kili? Kwani ni cash?
The Kenyan music scene is no stranger to rivalry, but the recent beef between Toxic Lyrikali and Buruklyn Boyz has captured the attention of fans across Nairobi's hip-hop community. What started as competitive lyrical throws quickly ignited into one of the most talked about conflicts in contemporary Kenyan urban music. How it started? Early tension turned into bars. At the heart of the dispute is artistic ego, neighborhood pride, and stylistic clashes. Meanwhile, Toxic Lyrikali, originating from Kayole, has built a reputation as a dominant voice in Nairobi trap and street rap. The spark of tension reportedly ignited when Buruklyn Boyz released a diss track aimed squarely at Toxic, taking shots at his credibility and challenging his standing in the rap hierarchy.
Sikia, si kwa ubaya, damsite iko chini, Denzel keti chini na usikize kwa makini, ukipata tena utambia mam nini? Backbencher na mkata kakwencha ni
This track quickly gained traction online and set social media alight. Toxic didn't let the challenge go unanswered. He fired back with his own diss song, Dumpsite, using hard lyrics to assert his supremacy.
Sijali kenye ntaambia mam, nilihepa class ni adithie bills mtaa wa ukibaiwa ngodha naishi maisha ya Gotham tumepata site leo ni kuchai foreman si.
Kuna vijana wawili wamenitaja. Hiyo ni Burukenge, Brooklyn.
Nani hao? Nani hao? Brooklyn.
Buruke eh.
Brooklyn najua na nani mwingine?
Na Toxic, Mtoxic huyu Dalika.
Toxic.
You're not serious and home kama serious.
Ni serious, pigia Geoffrey Mosiria.
Nyi watoto zima hiyo vela. Mistari toxic na mwaga kwa dumpsite. Bila kikosi na bado mindo master. Kayole wanakuita wannabe. Always operate bila cannabis. Oya sikiza mzazi, jisaizi niko serious.
Umesikia Kenya kimefanyika Donija na magizgiz bana jo. Ah, we buda we jua tu ni mbaya. Sasa Toxic, Lyrikali na Mauru waliamua wa round nani AJ jo. AJ alipigwa bomburi nyingine mwecheche wewe. Sasa yeye ametulia mtaa anasikia mtu mngola imegongwa anafungua, ai anaona rada jo. Ni Toxic na Mauru jo. Usikii kidogo kidogo jo ni kufunuliwa kufunuliwa kufunuliwa. Unaona, unajua ukipigwa bomburush mtu wangu kama utarajii itabidi basi umetulia. Juu pale hivyo hata urushe ngumi aje wewe jo utabaki irani jo. Sasa boy boy akafunuliwa funuliwa manze akamuonesha ni aje wewe. Unaona sasa sisi tumetokelezea jo, unaona? Sasa hata ngori sio hiyo. Watu wa 34 wamejaa ngori na Buruklyn Boyz. Juu ukisikiza stima kuna mali Buruklyn Boyz wametaja 34 na watu wa 34 wanasema hiyo ni umblaina hiyo. Mnatutajaje? Mnatuonaje kuwani? Unacheki? Sasa leo sasa jo imekuwa mbaya zaidi. Maboys wakina Toxic nini mbogi nini nini wameround jo, wamechafua wewe. Nasikia ilikuwa ni vita mtu wangu. Ai, kwanza kuna boys fulani wa Brooklyn mtu wangu jo amefunuliwa. Aya, ilikuwa tu ni maviding maviding jo, unacheki. So saa hizi Buruklyn Boyz wamesema ni aje? Sasa kama ni vita ni vita. Wameita mbogi yao yote sasa jo. Sasa ni mbogi wameita. Wanasema juu ni aje? Ni mbogi ya Toxic wameleta nini? Umauru hiyo area yao sasa. So wanasema sasa hii ai ni kurori ya kila mahali sasa jo. Ah, usitake. Ai machaji na manyonyo si ilikuwa na wasiwasi Denzel ameingiza wabli na katoka hadi choche. Kumbe anatuandalia vitu mwecheche. Ai manze tuangushie tu sahi mtu wangu manze tumengoja. Umenyamaza sana jo. Usitake jua.
Baya. Ni kubaya huku, huku ni kubaya. Toxic anagongwa huko.
Wewe ni msanii, usikubali. Tembea na vijana wa Kiamaiko. Tembea na vijana wa Kiamaiko. Usikubali kuumia. Usikubali kuumia. Mapiga msanii. Mapiga msanii. Ona nduthi iko rungu.
Ah, msanii usikubali. Msanii tembea na vijana wa area. Tembea na vijana wa area.
Nashukuru jo umenijulia hali tangu jana usiku. Niko bie, niko sambamba, nashukuru Maulana. Yeah man.